Hello and welcome to The Wicked Edition, Maze. Thank you for joining us for yet another classic episode of the show. I'm your host, Dr. Kingori. Kama kawaida, it has been an eventful week. Kwanza, viral video of the week is what we have since branded Call Police. Ama the Call Police video. It's a dashcam video of a police officer making a phone call at one of the roundabouts in Kanairo, and then this happens. So hata wezi wanatumia hiyo slogan ya utumishi kwa wote. Nothing funny about this, I know. But then who is safe in this country? The worst part is the officer was on a phone call. Alikuwa anaongea na mtu. Hata credo haikatikangi hivyo. I'm sure wezi wakienda na simu, ule jamaa mwingine alikuwa anaendelea na story yake until maybe akafika mahali akasikia tu sauti ya nduthi peke yake. Hello? Hello afande, bunduki unakujia saa ngapi? No, hapana buda, si afande, unaongea na mwizi. Hata mimi nahitaji hiyo bunduki, uko wapi? Now this clearly shows that kumbe hata wananchi wa kawaida huibia serikali. Kuna mtu ameniambia that what these guys did is like not filing your tax returns. It's funny how the officer lost his phone na bado akaendelea na job kama kawaida. I'm not sure by the way kama hiyo phone ilienda. I've not independently verified that, but as a police officer aliendelea tu na shughuli yake. But niko sure alikuwa amejam yake yote. Barabara ina flow lakini jam iko ndani ya karao. I guess that's why waitwa traffic police. Interestingly, this is not the only police video that has gone viral in Kenya this week. Kuna hii ingine ya vile makarao wali-upload msee alafu wakamdownload kwa Mariamu.
Ni creativity mbaya. Guy, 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 guy.
For me, ile madharau kubwa sana ni they raised him to an angle and then wakamuingiza. As in, they could have just dropped him in the car, but they had to raise him to a point, yeah, wakamfikisha. Now, this can only mean one thing. The police only did this because huyo jamaa ni mlight. Unajua hii Kenya watu husema makarau treat wazito differently. Kwanza tuchambue mbwembwe zingine za hii wiki kama this other video of a close shave where a guy got shaved by force over a debt.
Nilimwambia namlipa, sijakuwa
Niuzie 7 months mse
Wapi pesa?
nimekuwa msiku,
hajainilipa.
Wapi pesa?
si ndo nimerudi
Yani
Buda,
niko job.
7 months, kwani 7 months zawadi haiwezi.
Buda,
Wewe niliweka
utachukua demu za wengine, umesikia?
Sawa sawa bosi.
No, hiyo kitu yote.
Umejishika hapo kama toa mbota bati.
Toa usemi ulitolea.
Toa mbota. Uchali alichukua dread za demu yangu ati ameenda kuweka kwa kichwa yake.
Kuwa tuliagree,
We
Wapi pesa?
si nilimwambia sijakuwa job, mazee ndo nimerudi, nimekuwa wecha.
agree 7 months. 7 months manze. Una float na dread zangu aje hapa Nairobi.
Wewe ni mhandsome, si ndio? Hebu shika hizi.
Ah, si ndo nimerudi.
Wewe ni mhandsome.
Uko hapa pia.
Unataka kuwa mhandsome Nairobi na dread za demu yangu?
Fadhe, si ndo hata nimetii.
Mnaona vile mademu wanaingiza watu kwa noma hapa nje juu ya pesa ya nywele. Now for a moment I wondered how submissive the shavee was, but then nikakumbuka kesi ni ati ako na nywele ya bibi yao jamaa. Explains a lot about this video. Kwanza vile wamekaa. Now I saw a comment on my Facebook page that I agree with a lot. Ilikuwa inasema ati huyo jamaa ananyoana ako na hasira ina go beyond hiyo deni. Hiyo si hasira ya hiyo deni peke yake. And I think it's true. 7 months mtu ako na nywele ya bibi yako. You can't even compliment your wife in peace. Ati, babe, there is no one else like you. Alafu nakumbuka, ah. But whatever justification this guy may give for shaving someone like that, this was uncalled for. This is assault. Yes, ako na deni ya manzi yake, but that's treatment hapana. As much as najua hakuna mwanaume anaweza kubali kuona demu yake akigongwa, on the flip side, this is not the way to deal with issues at all. If it may provide any comfort to the guy mwenye ananyolewa, please take these words of encouragement. You don't have to dread to be Rasta. That said, this should also be evidence to atheists that Bible stories are true. How is this different from the story ya Samson na Delilah? Mwanaume kukuwa mnyonge juu ya kunyolewa. Alafu tena hata Samson wa Bible alinyolewa, after kunyolewa alivunja nyumba. The same same way huyu Samson hapa, huyu Samson wetu ananyolewa aache kuvunja nyumba. But hata kama mtu hana pesa, hata kama mtu hana kakitu, this is not the way ya kumtoa lock. In other news, this video of President Uhuru visiting Mukuru Radio also caused a buzz this week.
Rais, ziara ya usiku Mmekuja kuzindua, nimeona miradi kadhaa hapa ndani na NMS.
Ni hivyo tunatembea tukiangalia miradi mbalimbali,
Naam.
Haya basi. Now, one of the things people talked about is how the radio presenter continued sitting while talking to the president. Na kama kawaida, that was politicized. Ati mahali tumefika sahii hakuna Mkenya anaweza pewa Uhuru kiti. Wengine wanasema ati this just shows that Uhuru anataka kusimama. Now, another interpretation would be Uhuru hana haja ya kiti tena.
Asante sana.
Tutaendelea.
Now, our topic on the show ya leo is a follow-up on an episode we did some time back featuring two gentlemen who served 5 years at the Kamiti Maximum Prison at different times for different crimes, Kaploti and Trendende. Some of you I know very well remember them. Now, we got interested in getting to hear the experience of women in prison. Our guest tonight, Teresa, anaitwa Teresa Njoroge, she is a former bank manager who spent some time at the Lang'ata Women's Prison for a crime she says she did not commit. In fact, she was released after she proved her innocence. Now, she joins us on the other end of this short, short commercial break. Short commercial break. On the other end of this short commercial break. So see you guys in a bit.
At 10 p.m., Italy versus England.
Cheki Euro 2020 all 51 matches live and in HD on StarTimes for only 5.99 on basic bouquet.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes, and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big, meaty taste.
Well, thank you for your time.
And do you have any question for us?
How juicy.
Juicy. Juicy. Niko fiti maze maze niko fiti niko fiti. Majamaa na mabenti wako fiti. Juicy fruit, juicy, juicy fruit, juicy fruit, juicy fruit.
Why do we do it? Hide, cover up, tone down? Choose boldness. Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
Sunlight 2 in 1. It gives you a sensational clean. And an uplifting fragrance. Sunlight 2 in 1 for a sensational clean and an uplifting fragrance.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Welcome back to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. Kama kawaida mnajua tumesha build a Trust relationship ya tukiambia show ni nzito, show ni nzito. And thank you for the support we've received from you so far. Many, many thanks. We do appreciate it. Leo tunafanya show yenye ni tied to one of your favorite shows from your feedback. Kuna time tulifanya show ya The Prison Experience ya former ex-cons, Kaploti na Ndrendende.
Hiyo ni place yenye unakaa, nimekaa miaka 5 miezi 6 sijaiona giza buda.
Giza.
Unaona giza wapi?
Auoni giza.
Unafungiwa, haya unafungiwa, kuna ile floodlight, kuna ile stima. Ufai kuizima usiku. Unaamka saa ngapi? Unaamka 6, unafunguliwa, unachukua uji. Uji unachukuliwa 6. Haya saa 4 mchana umechukua lunch.
Shakula lunch.
Lunch ni saa 4, unapiga lunch.
Na
Haya saa 7:30.
Ni kusosi tu, ni kusosi tu.
wakati unaambia doctor lunch, yeye anadhani ni buffet.
Hapana.
Mwambie unapita songa.
Kila mtu huko
Pita songa. Ukipita unasonga, pita songa inamaanisha
Pita pita song, pita songa.
kila mtu ni pita wesonga.
pita we songa, pita we songa, pita we songa, pita we songa, pita we songa. So nyinyi wote ni pita we songa, pita we songa, pita we songa.
Ni kupitisha tu.
Sasa hiyo inamaanisha as in
Inamaanisha
Hii ni line.
hii ni line.
So watu wanapitishwa tu.
So the person amechuziwa ambaye ni kinara, yeye ndio
yes. Kinara ni
Mfungwa mwenzako.
wa
prefect.
Mfungwa mwenzako.
prefect. Pita songa, pita songa, pita songa. So inakuwaga lunch tunaitaga pita songa.
Okay.
Pita we songa, pita we songa.
Na kuna mtu, kila mtu anapata equal, kila mtu anapata,
Inategemea umauri yako.
What they do, so unaona hii ni line inapangwa. Mpishi ni mfungwa mwenzako. Sheria yake ni msemeno, jua chakula ndo kitu ngumu sana kupata jela. Imechungwa na kuna za constable, koplo, meja, senior, mawe 2 mpaka mawe 3. Imechungwa yote hiyo chakula. Kukula si ati ni kama haki yako.
Si haki yako.
Lazima ufaitie ordinary.
Si haki yako.
So umepanga line, mfungwa mwenzako anaigawa. So hiyo uiwekaga tu pita. Weka pita. Weka pita. Hata akipiga miss wewe enda.
unaenda bila kitu as in,
Wewe enda kama umeendaga.
Enda.
Ukijaribu kugoma, afande huyu amegoma. Unaelewa, utapigwa rungu. Na si tafadhali.
kuna day umewahi kosa food wewe?
Ya, nishakosa chakula mara nyingi.
Mara mingi.
Kuna time hata nakumbuka tumekaa tu tunangoja lunch. Tumekaa nini, tunajua lunch, hope za lunch. Kidogo kukakuwa manyunyu, kuna drizzle tu kidogo. Koplo akakuja akasema kumenyesha, kuni zimenyeshewa leo amkuli.
Hivyo tu.
Story imeisha.
And you loved it. In fact, tuliwapatia the unedited version of the show and the feedback is amazing. Asanteni sana. Leo we have on the show a guest who is a former, she was actually a senior bank manager. Sijui nimemeza nini leo, but she was a senior bank manager, alafu vitu zika happen, akaenda prison, akatoka, and she has a story to tell. Teresa Njoroge is in the house. Karibu sana.
Thank you for having me.
Good work you're doing. Sikuwa nataka kierere yangu kuanza kuropokwa vile, oh, she's done this, she's done that, she's done that. I wanted to leave kuacha glory ya ikuwe ni yako, and you have an interesting story ya kukuwa bank manager. Sijui, in fact I watched your TED Talk and I saw ako ka piece, ka newspaper excerpt yenye ilikuwa inasema ati 19 million fraud ilikuwa imepotea. And the question now becomes, did you ever get to a point, because the story is a crime you did not commit, did you ever get to a point ukawish ungeiba hiyo pesa?
That's a funny question. I've actually never thought about it that way.
For real?
Lakini sijai kufikiria ati afadhali ningeiba. Never.
Haujawahi fikiria? Na ndio ufike hiyo place ya hiyo wrong feel. Of course you appealed successfully na ndio utoke prison. Walikuachilia in 8 months, right? Au hukutaka kusue government for taking away 8 months of your life like that?
Definitely nilitaka kutafuta justice kwa sababu hata sio hiyo tu 8 months of my life, ni plus 2.5 years kwenda kotini, ni the shame ya kuandikwa kwa magazeti, wewe ni mwizi, record yako imeharibiwa,
Yes. Yes.
your name has been tarnished.
Yeah.
Life yako ulikuwa umepanga iende njia fulani, sasa it's no longer going the way you had planned. So Because of all that experience, alafu in addition to that, my daughter also had to come to prison with me. Maisha yake imeanza in prison, hiyo lifelong trauma yake na stigma, you grew up in prison, your mom was in prison. So of course unataka kutafuta justice, but hata si kutafuta justice sana in terms of cash, ni justice in the sense that this is a crime you did not commit and you want justice to be vindicated. So I pursued appeal, nikakuwa cleared, hizo charges zilikuwa zimenipeleka prison zikakuwa quashed na nikapata compensation kutoka kwa government. So at least I felt, yeah, I got.
Ulipata compensation? Walikupea do same na ile walikuwa wanasema umechukua?
Hapana, hata ikukaribia.
Ah, then basi sasa how is that compensation?
Hata haikukaribia.
Ai. But ilikuwa huko, ilikuwa
Yeah, at least hata huwezi angalia cash useme I've been compensated, kwa sababu kwenda through the criminal justice system to a point where unakuwa imprisoned, it's a lifelong trauma.
yes.
It affects your health emotionally, socially. It just works adversely against your life. So hakuna hata amount naweza sema ukipewa hii amount it's equivalent ile kitu umepitia kwa maisha. Hapana.
What was the accusation?
Yeah. So nilikuwa nafanya kazi in the banking industry, alafu pesa za customer zikaibiwa, na mi nilikuwa mmoja wa wale managers walikuwa involved kwa hiyo transaction payment.
Yes. 19 million.
Haikukuwa 19 million.
Hiyo ni propaganda.
Tena ni propaganda, uongo.
Okay. Yes.
Ilikuwa 9.9 million ndio ilipotea.
Yes. Yes.
Unfortunately mwenye alikuja kuni arrest aliniambia ye alikuwa anajua sio mi nimeiba na alikuwa anajua si mi nimefanya hilo tendo, lakini aliniambia, "Teresa, you have been singled out to carry the cross on behalf of the bank." Hivyo ndo aliniambia, na akaniambia, "It doesn't matter what you say to me, I'm continuing with this prosecution even though I know you didn't commit this." But alijaribu kuni involve in bribery wakati wa kuni arrest, alafu hii kesi itaisha hivyo. Pia wakati tulikuwa tunakaribia judgment, hizo negotiations zinaanza tena, but kama si kitu umefanya, why bribe? Unfortunately, after kupitia hiyo process yote, you come to learn that this is the norm. People are arrested, they pay bribes, whether you did it or not, then you walk away. But then what freedom is there? So I didn't bribe, and that's how I ended up being imprisoned.
From research kidogo hapa na pale tunaambiwa seme kama Lang'ata Women's Prison where you are ni girls school ya okay, ni girls prison ya Kamiti Maximum Prison. Ni ukweli?
Actually, tunaitanga Kempinski ya majela.
Wo, Lang'ata Women's.
Lang'ata Women, when you compare it to the other women prisons across the country, the imprisoned women feel, and indeed it's the reality, Lang'ata Women Maximum Prison has many more privileges compared to all the other prisons.
Kwa nini? Yes.
So to calm down the difficult times, you look for something fun out of the whole situation, and yeah, it's nicknamed Kempinski.
Na when it comes to women, why do women need a maximum security prison? See, I thought kuna madem hizo ma roughness za machali pia wako nazo za hii kutoroka nini. Do you need maximum security? Ni hata inaweza kuwa open air
Indeed, we need a maximum security prison for some women who commit heinous acts, and you can truly say that they are a danger to society. So for custody, for rehabilitation, you can tell they need to be there. Now, the unfortunate part is that a majority, more than half ya wale wamepelekwa huko hawafai hata kukua behind the bars. Mtu mwenye alishikwa akihawk, mtu mwenye ameshikwa akiloiter, wanafanya nini jela moja na mtu mwenye aliuana? Surely, you know, that mix, huh?
wako.
I think pali nakataa nasema this is wrong, ni pahali mama anashikwa na anafungwa mwaka, miezi 4, miezi 6, anapelekwa maximum.
Yes.
Ha? Na hata ukiangalia sababu gani ameenda maximum, hakukuwa na mask kwa soko. Surely, na anapelekwa maximum, alafu anawacha watoto wake.
The difference between a murderer na mtu ameshikwa bila mask at Lang'ata Women's Prison is how much time wanakaa huko ndani.
Hakuna. As simple as that. Mtakuwa jela the same. Yeah.
Okay.
Nyinyi wote mko maximum prison. Wenye wamecommit murder wako section yao inaitwa condemn. But the condition is still the same. You're still under a maximum prison. It's just the time.
Na you hang out pamoja.
Yeah.
What's the craziest thing uliwitness yenye hukuwa naamini ladies can do?
Si unajua kukosi hawa mtu tu na mastress zake anajaribu vile kuzitoa. Saa hakukosi vita, wengine wame, it's a small space.
Sasa na ni vita tu ile ya mtaani ama kuna wenye wako sawa, kuna wenye wako like the fighting ni professional ama ni ile ya kugwarana tu ile ya kawaida?
Na mko hundreds. Yeah, wana fight. Yeah, kuna wanajua kufight vizuri, kuna wengine hawajui, but huwezi sema prison ni pahali tu utaenda tu ukae comfortably.
Yeah.
No, you have to stay awake.
For real? Hata madem?
Yeah, you have to be chonjo.
Na udaku fresh mlikuwa mnatoa wapi? As in, juu of course unajua udaku ni part of the system. Mlikuwa mnatoa wapi udaku fresh?
Iko inakuja, tuna watch TV.
Oh, mlikuwa mna watch TV?
Yeah, tuna watch TV.
Vile mnataka, as in prison ukisema mimi sitaki shida na mtu, mimi nataka ni watch TV.
Yeah.
Can you do that? As in
No. Kila siku kuna kazi. Kila mtu anapewa duty yake, anaenda kufanya chores. So 6 a.m. hesabu ikifanywa, kila mtu kwa station yake. Watu wako very busy jela, wengine kwa shamba, wengine kwa industry, wanashona all kinds of beautiful things, wengine pottery.
hata wewe. Sasa pia mimi ni manager, mimi nimekuwa
Beautiful. Jela mko equal. Equal nyinyi wote, kutoka kichwa mpaka mguu, vile mnavaa mko the same. Equal. Hakuna ati we ni special, hakuna kitu kama hiyo.
Hawa watu wa hiyo condemn, hao wase wamemada watu. Do they sleep?
Kuna wengine, yeah.
Vile watu sema ngati, hey, once you do that you can't sleep. Wao ulala na wanaamka na watu wengine.
Yeah. Hiyo kitu huwa ina haunt watu sana. Yeah, inawa haunt.
As in hiyo nauliza in the context of mpaka kuona majini.
Yeah, inamhaunt. Inamhaunt. Conscience yake inamhaunt.
It happens.
You know, when you wrong someone, yeah, to a point of taking their life, life is sacred. So your conscience doesn't sit pretty.
Hakuna mtu wa more than 4 years kwa jela.
Hapana, sasa hakuna. Wame reduce mpaka 4 years.
Kitambo mtu alikuwa na grow
Paka, before, kama wakati nilikuwa, ilikuwa up to 7 years. So after 7 years mtoto anatoka, lakini sasa wame reduce up to 4 years kwa sababu ya impact ile hiyo environment iko kwa huyu mtoto.
iko nayo kwa mtoto.
Sasa wame reduce mpaka 4. Na let me just say, unaona kwa wale ni master aende jela na alikuwa na mtoto mdogo, itasaidia. Kama tungekuwa tunafanya things the right way, only those who are supposed to go to prison go to prison. See, in very large numbers, you're finding the poor and petty offenders going to prison. You could see that it is working well, kwa sababu anachunga mtoto wake kwa miaka chache, alafu anaenda. At least ule mtoto amepata the initial love and care from a mother that only a mother can give, breastfeeding and all that. Alafu anaenda. Lakini sasa the problem comes in that wanapeleka kila mtu. Kila mama anashikwa, hakukuwa na mask, hakukuwa na petty, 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 wanapelekwa huko. Hiyo ndio inaharibu.
Na what's the psychological impact ya mtoi akikuwa jela na mama yake? Inakujanga ina fade away ama it's something that is likely to play out even in their later life?
Kuna kitu pediatricians wanasema, the first 1,000 days of a child, the first few months ya huyu mtoto kwa hii dunia ndio foundation. Ndio kila kitu ingine katika maisha ya huyu mtoto, it's built upon that foundation. Sasa kama foundation ilikuwa huko prison, pali apati nutritious food, apati toys, a grow in love. Remember, the mom is also traumatized, so it's not like she has all the love for this child. So you can imagine socially, psychologically, the environment, health, nutritious. The first 1,000 days za huyu mtoto ni in a place where hata haifai. Imagine mtoto anatoka jela na hajawahi ona the outside world, the trauma, hajawahi ona hizi nguo. I remember my daughter tukitoka hanitambui kwa sababu sasa anaona mama yake Ana ile kunguru, na yeye maisha yake yote amekuwa akijua mamake na wenzake wanavaanga hiyo kunguru.
Ilimtake time before atambue luku, as in, for a time alikuwa yeye anataka tu kakunguru kake ka.
Alikuwa analia sana vile tulitoka jela.
Ukimpiga luku analia ama anataka tu
Ya, analia, anashindwa ni wapi huku tumekuja na tumekuja home. Eh, nikimpea wazazi wangu hawataki. Yani ni kulia tu kwa sababu hajawahi ona watu na light color. She's confused. So ilimtake such a long time kuadapt to the outside world, to the world.
Hata colors.
Hata colors. Yeah. Wewe umewahi enda jela?
Nataka kwenda kuvisit tuangalie project fulani. By the way, tumekuwa tukitaka kuvisit tuone hizi vitu zenye tumekuwa tukicover hapa vile zina work, ndio tuweze kutell the story even better na possibly impact social change and inaleta difference kwa hizo situations.
Yeah. Yeah. We need corporate business leaders, faith-based organizations.
Yes.
We need everyone to come and join in.
Okay.
Watu wanalia ni hawa wako jela, wasaidiwe kuanza maisha upya.
It's a very good work you're doing na Clean Start, na umetaja pia nutrition.
Yes.
Watu wapate nutrition poa.
Yeah.
So maybe this kuna watu na hiyo nutrition ya jela, mtu anaweza ingia jela na atoke kama amenona kuliko vile aliingia.
Unajua watu wana reactingi kwa stress namna tofauti. Kuna mwenye ananona na ni stress, si food, yeah.
Oh. So si food, ni stress. So hey, that's something new about kunona. That's something new about kunona, by the way. Asante sana kwa kucome show yetu ya leo. Watu wenye wanaweza taka ku reach out kwa Clean Start, how do they get in touch as we wind up?
First, tuko kwa social media zote @CleanStartKenya. So Facebook, LinkedIn, Instagram, Twitter, utatupata hapo Clean Start Kenya. Alafu pia unaweza tu email support@cleanstartkenya.org. Pia website yetu ni cleanstartkenya.org.
Okay, mazee. For the good work you're doing, God bless, na pole for your experience, na onwards and onwards and onwards.
Thank you. Asanti sana.
Asante sana pia kwa ku make time for our show.
Nimeshukuru.
Asante.
Asante.
Times imechange, unaona manenos. But anyway, thank you very much. Teresa Njoroge, the CEO and founder of Clean Start, an organization that deals with the rehabilitation and absorption into the society, reintegration of people who have served jail terms. Now, these are good vibes and these are conversations we need to have. Asanteni sana for joining us for this episode 2. Asante, asante, asante sana. My name is Dr. Kingori, being your host. See you next week, same time, same